Katika posti ambayo imepita nimekuambia jinsi gani ambavyo Ahmed Ally ameendelea kuhamasisha mashabiki kuweza kutokea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy, ikiwa ni mchezo wa kulipa kisasi. Sasa pia hapa anazungumza, anasema ili timu ishinde inayohitaji wanasimba wote, sio Mo, sio Try Again, sio Mangungu, bali sisi wote kwa umoja wetu tutawafanya Jwaneng Galaxy kitu kibaya kama ilivyokuwa kwa Horoya. Wanasimba tukiunganisha nguvu, Jwaneng hawezi kutoa ama kutoka Dar es Salaam. Robo fainali zote nne zilizopita nyie ndio mnaipeleka Simba. Kama utakuja uwanjani sio tu kushangilia bali kuipeleka Simba yetu robo fainali. Mimi naamini wanasimba tukiamua jambo letu hakuna wa kutuzuia. Atakayegusa mechi yetu atasimulia vizazi vyao. Sisi tumeitwa Simba Sport Club, hivyo tunatakiwa kuishi kwenye misingi ya Simba mnyama. Kama hakuna mnyama anayechezea Simba, basi na sisi hakuna timu inaweza kutuchezea. Mpira ni burudani, lakini ni vita. Unapotafuta matokeo na unapoyatafuta hakuna kucheka na kima. Wote tunajua hali itakavyokuwa tusipomfunga Jwaneng sasa kabisa. Sasa kabla ya hilo tuchukue hatua ya kujiandaa na hiyo vita. Silaha zipo nyingi na silaha kubwa ni tiketi yako. Twendeni wanasimba, twendeni kifua mbele. Hatukuangusha Jumamosi na mnyama anakwenda robo fainali. Hatutawaangusha, yes. Wydad kuruhusu magoli mawili kumfunga hapo, shughuli yake iliishia pale. Hata atume mwakilishi kwenye mechi ya Jwaneng hakuna kitakachobadilika. Hatuna presha ya kufunga magoli mengi, goli moja tu linatosha. Goli moja tu litatupeleka robo. Baada ya hapo tunatafuta magoli ya kufurahi. Goli la pili, goli la tatu, watu wana Simba. Oho, Ahmed Ally huyo. Vita ya kisasi, tukutane Lupaso. Ni maneno pia yanaendelea kuhamasisha wanasimba waweze kusogea sogea katika maeneo yale ili kuweza kuweka kila kitu kuwa sawa. Bana, mimi sina la ziada. Karibu sana pia niendelee.